Uwe hodari katika neema. Wakati Mungu ananipa hili neno, kwa namwambia kijana wangu Amos, akaniuliza, baba, tunaongea nini Jumatano inakuwa nini? Sasa unajua wao wanagadigi tu yani. Nami nikaenda kwa Mungu nikamuuliza, Mungu, tunaongelea nini Jumatano? Akaniambia, waambie watoto wangu wawe hodari katika neema. Wawe hodari katika nini? Katika neema. Sasa vizuri basi ukawa hodari katika neema ambayo Yesu Kristo ametupa. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya pili na mstari wa kwanza. Paulo anaongea kwa Timotheo. Unaweza ukazimia feni hizi, naona zinapiga kelele nyingi. Lakini pia hali ya hewa sio mbaya. Paulo anaongea na Timotheo akamwambia, uwe hodari katika neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana unaweza ukawa hodari lakini si katika neema. Unaweza ukawa hodari lakini si katika nini? Neema. Unakuwa hodari katika neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tusomee mstari ule wa pili, wa kwanza. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Mstari wa pili anasema, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uyakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Mstari wa pili, ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo. Mstari wa 4, hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandikia awe askari. Hata mtu akishindana katika mchezo hapewi taji asiposhindana kwa halali, asiposhinda shindana kwa halali. Mstari wa 6, yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza kupata fungu la matunda. Mstari wa 7, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo. Hebu rudia pale, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Anasema mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Mstari wa 10, kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule ulio katika Kristo Yesu pamoja na utukufu wa milele. Nasema ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Na kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. 13, kama sisi hatuamini, yeye hudumu kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Tunapotazama neno la leo, kuwa hodari katika neema, tunamwona Paulo akiongea na Timotheo mwanaye wa kiroho. Anaposema mwanangu, anaongea naye kwamba ni mwana aliyemzaa kiroho, akimwelewesha kwamba awe hodari katika neema ya Bwana Yesu Kristo, awe hodari katika neema ya Kristo, awe mtu hodari katika mambo ya Mungu. Anamwambia kwanza awe hodari katika yale mambo ambayo ameyafahamu. Uwe hodari katika vitu ulivyovifahamu, kwa maana kwamba uwe mtu ambaye unaviangalia vitu unavyovifahamu.
Nini unakijua katika neema ya Kristo? Shikilia na simamia hicho.
Amen.
Haleluya. Nini unafahamu kuhusu wokovu? Usiwe mtu ambaye usimamii yale unayoyafahamu. Uwe ni mtu ambaye unasimamia. Anaongea, anamwambia mambo yale uliyoyasikia kwangu na mbele ya mashahidi, wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kufundisha na wengine. Kwa maana gani? Mambo unayoyafahamu jitahidi kueleza wengine ili watembee katika yale unayofahamu. Unafahamu nini kwa habari ya neema ya Kristo Yesu? Jitahidi kuwa unatoa yale unayofahamu kwa watu waaminifu ili nao wakapate kuwafahamisha wengine. Kwa lugha nyingine, uwe mtu wa kushuhudia, kuelezea watu habari ya neema ya Kristo iliyoko ndani yako, ili na wale watu pia waipeleke kwa wengine. Mfano, Mungu amekutendea miujiza toka huko City of Glory, lakini miujiza yenyewe umebaki nayo wewe peke yako. Hiyo neema unaifanya isitembee, maana neema haitakiwi ibaki kwako, inatakiwa iende kwa wengine.
Amen.
Mwambie jirani yako, ruhusu neema iende kwa wengine. Mwambie tena, ruhusu neema iende kwa wengine. Wakabidhi watu waaminifu hiyo neema, kwa maana kwamba hayo mambo uliyoyafahamu ni neema. Kwa kuwa anasema pale mwisho, Mungu ndiye atakupa akili. Hiyo akili ya kuweza kusimama katika hiyo neema haitokani na vile umezaliwa katika kabila au ukoo wenu, bali ni neema ya Kristo imetokea katika maisha yako. Anasema kwamba ukisoma mstari wa 3, ushiriki taabu pamoja nami katika kama askari mwema. Anaongelea kwamba askari mwema waga siku zote anafanya ampendeze mkuu wake. Yaani uwe hodari sio watu wakuone, uwe hodari sio watu, ili umpendeze yule mkuu.
Amen.
Mwambie jirani yako, ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kuwa hodari kwa maana kwamba ishi maisha ya kumpendeza mkuu wako. Mkuu wako ni nani? Sio mchungaji Lukumay tu. Mwenye nimewekwa na Kristo, lakini umtii Kristo, na ukimtii Kristo utamtii pia mchungaji ambaye yuko mbele yako. Kama unanielewa sema amina. Kwa maana ya kwamba umtii Kristo, uishi kama askari anayemtii, anayemfurahisha Bwana wake. Kamanda yeyote akipita anamsalute yule wa kwake, maana anajua baada ya yule kamanda ni yeye. Mwambie jirani yako, baada ya kamanda ni mimi. Kwa lugha nyingine, wewe ni mwakilishi. Wewe ni nani? Ni mwakilishi wa kamanda, na huyo kamanda mwenyewe ni Yesu Kristo. Uwe ni mwakilishi. Kwa hiyo uwe mwaminifu kama askari ambaye anaishi katika uaminifu. Uwe hodari katika uaminifu, uwe hodari katika kushiriki taabu nami kama askari mwema. Kwa maana gani? Neema ya kuwa hodari sio kila saa tu unakutana na vitu vizuri. Mwambie jirani yako, sio kila saa utakutana na vitu vizuri. Kuna saa nyingine utakutana na vitu vibaya, kuna saa nyingine utakutana na vitu vinavyoweza kukuudhi, utakutana na vitu vingine ambavyo havifurahishi, lakini anasema shiriki taabu. Kwa maana kwamba Paulo alikuwa anapita maeneo mengine ambayo sio mazuri, lakini haina maana sio saa zote ni pabaya, kuna saa nyingine ni pazuri mbele. Mwambie jirani yako, tembea kwa uaminifu, shiriki. Saa zingine unaweza ukaona mazingira hayapendezi, hayako vizuri, lakini kwa sababu ya neema, ninayo neema ya kuwa hodari. Hata kama leo tuna njaa, hii njaa haituui, tutavuka kuelekea Kanaani. Watu wenye neema wako mahali hapa, sema ninayo neema. Uwe hodari pamoja na taabu, shiriki kwa uaminifu. Pamoja na kwamba saa nyingine utasikia maneno ya kukatisha tamaa, usirudi nyuma kwa sababu ya maneno. Usirudi nyuma kwa sababu kuna taarifa ulizosikia. Bado unapaswa kusema no matter what, ninajua mimi ni askari mwaminifu. Wako wapi askari waaminifu mahali hapa ambao wako tayari kusema no matter, hata kama leo taarifa ni mbaya, lakini kesho taarifa ni njema? Kama unaamini sema amen. Uwe hodari katika neema. Uwe hodari katika neema kama askari Ambaye anasimama mpendeze Bwana wake. Askari mwema, wewe ni askari mwema kila wakati. Unapaswa ukimwona mchungaji wako ujue mimi ni askari mwema kwa ajili ya mchungaji wangu.
Amen.
Mimi ni askari mwenye taarifa nzuri, sio taarifa mbaya.
Amina.
Haleluya! Usije ukawa muasi kwenye kikosi, na mbaya waasi waga uasi unawapiga wao, haumpigi yule kiongozi. Kamuulize, yani ukiangalia mtu anayeasi kwenye kundi, matatizo yanampata yeye. Kamuulize Yuda. Wale waasi waliokuwa wanaasi naye wamemkimbia, akajikuta amejinyonga mwenyewe. Umebaki na matatizo yako mwenyewe, kwa sababu umekuwa muasi, umekuwa mtu ambaye uko kinyume na yule mkuu wa jeshi. Lazima Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe. Lazima Mungu tu atakuacha upigwe, uteseke. Au unapokutana na waasi wakimbie. Mwambie jirani yako wakimbie waasi, wasikutaabishe. Maana saa zote wao wana habari za kukatisha nini? Hawawezi kukwambia kesho tunatoboa. Anakwambia mimi najua tu. Hakuna kitu, hatuwezi, haiwezekaniki. Sasa wewe cha kufanya kaa mbali naye, maana ana ukoma. Na ukoma una tabia ya kuambukiza. Mwambie jirani yako uwe hodari, uwe hodari.
Hodari.
Unajua kuna watoto wanaweza wakakaa na baba yao wakala uji, lakini bado wakasema hapa ni nyumbani. Sema amina, hapa nini? Ni nyumbani. Hata kama kwa jirani wanapika nyama, lakini hawatoroki nyumbani, bado wanasema hapa ni nyumbani.
Yes.
Na wanasema sisi ndio tunaleta badiliko, nyama itapikwa hapa. Nikueleze kitu, maisha tuliyopitia, mke wangu akikwambia historia ya kwao na kwetu ni kama vile mapacha. Sema amina. Yaani kule kwetu Masaini katika familia, baba alituambia sisi tumeokoka, hatupaswi kula nyama zilizonyongwa na hatupaswi kushirikiana na kule nje kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Unajua nini? Hata kama tuna njaa, hata kama ni uji tunapika, lakini tunasema huu uji tutakunywa, haina maana tutaishia kwenye uji, sisi tutaenda kuleta badiliko. Wana ndio wanaleta badiliko kwenye familia. Leo naachilia neema ya wana ikalete badiliko. Wewe mwana ndio utafanya miujiza ya ajabu. Yesu anasema niaminie mimi atafanya kazi na zaidi. Wewe ukimwamini mtumishi anayesimama mbele yako, utajikuta unaleta miujiza mikubwa, unafanya maajabu makubwa, maana unaamini kupitia mafuta ya mtumishi. Haleluya. Sasa tuliamini hivyo, na tulikuwa tunakaa nyumba za matope. Tunakaa nyumba za nini? Za matope, ng'ombe wako humo ndani, kila kitu kiko, kuku wako humo ndani, koroboi, jiko, kila kitu ndio iko humo ndani. Lakini tukawa tunazungumza ndani yetu, tunachekwa kule nje. Lakini wanavyotucheka kule nje, kwa sababu mzee anaazima jembe, yani kuna vitu vingi havijakaa sawa. Tunasema, namwambia baba yangu siku moja, namwambia mimi nitanunua jembe. Wakati namwambia nitanunua jembe, jembe la ng'ombe, hata sikuwa, yani hakuna njia, hakuna njia, sema hakuna njia, hakuna njia. Huko hapo unazunguka tu nyumbani, nitanunua jembe. Unazungumza vitu vingine kama kichaa, kama vile ueleweki. Anakwambia tu haya mwanangu, pite tu naye upite aondoke. Lakini cha ajabu, baada ya muda sio mrefu Mungu akanipa neema. Cha kwanza niliingia hasira, nikanunua lile jembe, nikamwambia marufuku usiende kuazima kwa watu tena na kutumia hela. Akaenda akachukua jembe lake. Sema amina. Kwa nini? Nimekuwa hodari kama askari anayepambana kwa ajili ya Bwana wake. Unapaswa kuwa hodari kwenye imani ulionayo kwa neema. Hata kama mazingira ni magumu, usikimbie mazingira. Simama kwa ukamilifu katika njia ngumu, pambana nayo mpaka ilete matokeo mazuri unayotaka. Watu wengi wanapitia kwenye changamoto kidogo tu wanakata tamaa, wanarudi nyuma. Mwambie jirani yako hakuna kurudi nyuma hapa. Yaani hakuna kurudi nyuma, tushaamua kufa. Biblia inasema kama tukiishi ni kwa ajili ya Kristo, ni kwa ajili ya neema, na hata tukifa tunakufa kwenye neema. Hatufi nje ya neema, tunafia hiyo hiyo neema, maana tayari ipo ndani. Kama tutakufa tufe kwa ajili ya hiyo neema, kama tutaishi tuishi kwa ajili ya hiyo neema. Kama basi, yani katika kukiri tutakiri kwa ajili ya hiyo. Kama tutaamini tutaamini kwa ajili ya hiyo.
Uwe hodari. Paulo anamwambia Timotheo, mwanangu uwe hodari. Kwa maana gani? Kuna maisha mengine yatakutisha. Neema sio kwamba kila kitu ni laini tu, hapana. Utakutana na watu wabaya wagumu. Unajua, sikia nikwambie, wakati wa Torati na Kumbukumbu la wakati wa Torati, Joshua anaambiwa uwe hodari kushika Torati na sheria, lakini kwenye neema ni tofauti.
Yes.
Maana kwenye sheria, kwenye Torati Mungu anaua, kwenye neema Mungu anaokoa. Haujanielewa hapo? Haleluya. Kwenye Torati Mungu alikuwa anafanyaje? Anaua. Lakini kwenye neema Mungu anafanyaje? Anaokoa. Ndio maana Yesu akaja kwenye neema akasema, maadui zako msiwaombee kuwaua wala msiwalaani, bali mfanyeje? Muwabariki. Haunielewi? Maana jana uliwapiga moto. Haunielewi? Maana kwenye maombi ya kufungua ibada tuliwasambaratisha wachanganyikiwa vicha. Kipindi cha neema, sema amen. Kipindi cha neema, kipindi cha neema ni tofauti na cha sheria. Kipindi cha sheria, yani unasema moto ushuke kutoka juu ukawalamba, halafu unasikia yes, nimeeleweka, Mungu wangu ameeleweka. No, neema ni kwamba Mungu abadilishe. Unajua kilichotokea, wale wachawi walileta vitabu vyao kipindi cha Paulo, wakachoma wenyewe, hawajauawa. Biblia inasema mtu mchawi asifanyeje? Asiishi. Lakini kwenye neema hatuwaui, tunawaleta kuwaleta kwenye mavuno ya Yesu Kristo. Sasa unielewi, maana ushawaua wengi. Mwambie jirani yako uwe imara, uwe hodari kwenye neema. Uwe hodari kwenye neema. Kwenye neema hatuna uchungu, kwenye neema hatuna hasira, kwenye neema tuna roho ya upendo, tuna roho ya kusamehe, kuna roho ya kuachilia, kuna roho ya kuchukuliana.
Amen.
Kwenye neema unapaswa kuwa mtu mwingine, usiwe mtu wa kisasa. Stefano alijaa neema. Alijaa nini? Neema.
Neema.
Alipojaa hiyo neema, Biblia inasema hivi, alichukuliwa mawe akapigwa, lakini alichotazama, alitazama mbinguni.
Yes.
Alichotazama mbinguni akasema, namuona mwana wa Adamu amesimama.
Amen.
Amesimama. Hey, wanamkazia macho. Biblia inasema kwamba uso wake ukabadilika ukawa kama malaika. Pamoja na kwamba umebadilika, watu wa dunia walimpiga. Akasemaje? Baba wasamehe.
Amen.
Unanielewa hapo? Wasamehe maana hawajui wafanyaje walitendalo.
Walitendalo.
Mwisho akasema, Baba, mikononi mwako naiweka nini? Roho yako. Kwa maana gani? Mtu ambaye yuko hodari katika neema, roho yake haiwezi kuondolewa, maana yeye mwenyewe ana uwezo wa kuiweka salama na anaweza kuiondoa.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu, ninaenda kuwa hodari katika neema kama askari.
Kwa jina la Yesu naenda kuwa hodari katika neema kama askari.
Sema mimi ni askari.
Mimi ni askari.
Sema mimi ni kamanda.
Mimi ni kamanda.
Sema mimi ni komando.
Mimi ni komando.
Unajua wewe sio jambazi unayeua. Kazi ya shetani ni kuua, si ndio jamani? Na kuharibu. Bali kazi ya Yesu Kristo ni kufanyaje? Kwa maana jinsi mwana wa Adamu amedhihirishwa kuziharibu kazi za shetani. Lakini kazi ya Yesu Kristo anasema kwamba mwizi haji kuiba na kuua, lakini mwana amekuja ili tufanyeje? Tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Yohana 10:10. Ukielewa hivi ndio utaelewa kuwa hodari katika neema ni wewe kukubali kufinyangwa, kuishi kwa ajili ya Kristo atambulike, kuishi Kristo wako ajulikane, kuishi yule Mungu wako awe zaidi.
Yes. Yes.
Usije kanisani kwa maslahi yako. Watu wengi wanakuja kwa maslahi yao. Sasa tatizo ndio hapo, unakuja kwa ajili ya maslahi yako, usipoyaona sha unaondoka zako. Unataka uchungaji kwa maslahi yako, itakushinda.
Kweli.
Unataka kazi hii kwa sababu eti unataka hiki na hiki, itakushinda. Maana saa nyingine unafika hakuna hicho kitu unachotaka. Saa nyingine uelewi.
Sema amina. Alafu mbaya sasa, unapokuja una hizo tamaa, unakimbia, alafu unakuta mbona kitu chenyewe hakipo, anakushinda. Na mbaya sasa utazunguka kote, hakuna. Maana hatutumiki kwa maslahi, ni kwa neema tu inatusaidia.
Amen.
Kama uko hapa sema neema. Nani anataka kuwa hodari katika neema?
Neema.
Sema naenda kuwa hodari kama askari mwaminifu.
Naenda kuwa hodari kama askari mwaminifu.
Anasema hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandikia awe askari. Yaani hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyefanyaje, aliyemwandikia awe askari. Yaani kwa maana kwamba wewe unapaswa uishi kwa kumpendeza Mungu tu.
Amen. Amen.
Maana ukimpendeza Mungu hata wanadamu utawapendeza. Sema amina.
Amen.
Anasema mstari wa 4 anasema hakuna, mstari wa 5 anasema hakuna mtu ashindaye katika mchezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Yaani hautapewa taji mpaka ushinde kwa nini? Kwa halali. Kwa maana kwamba hii neema inapaswa uwe hodari. Sio tu neema ukae fwa, uwe hodari katika majukumu, katika mambo fulani lazima uwe hodari katika kutengeneza habari ambazo zinaleta wengi wamjue Mungu uliye naye. Neema ulionayo imtambulishe Mungu wako. Bosi wako akutazame, akuheshimu kwa sababu ya Mungu uliye naye.
Amen. Amen.
Nani ananielewa hapo? Yaani majirani kwenye biashara wakutazame, waseme kwa sababu ya huyu Mungu uliye naye, kwa sababu ya hiyo neema ya Mungu uliye naye, lazima tukuheshimu, lazima tukupe nafasi.
Amen.
Hatupewi nafasi kwa sababu tuna sauti au tuna maneno ya kusema. Hiyo neema ambayo tuko hodari nayo, tukitokea mahali tunapishwa.
Yes.
Hatubishi wodi, tunapishwa kwa sababu neema hiyo inazungumza kabla hatujaongea.
Amen. Amen.
Sema neema hiyo inaenda kuzungumza. Neema hiyo inaenda kuzungumza. Sema amina.
Amen.
Sema amina, haleluya.
Amen.
Anasema kwamba ukumbuke Yesu alipoteswa, katika mateso yote alizidi kuwa hodari. Mwambie jirani yako uzidi kuwa hodari.
Zidi kuwa hodari.
Sema tena uzidi kuwa hodari. Katika kitabu cha Efeso sura ya 10, sura ya 6 mstari wa 10 anasema hatimaye ndugu zangu mzidi kuwa hodari.
Hodari
Hodari katika nini?
katika Bwana.
Katika Bwana. Yaani katika neema ya Bwana uwe hodari.
Yes.
Sasa anasema hivi, anaeleza pale mstari wa 11, na katika uwezo wa nguvu zake vaeni silaha zote za Mungu. Kwa maana gani? Uwe hodari katika kuyajua mambo ya kiroho, silaha za kiroho ambazo zitakupa ushindi. Neema ipo tena inaokoa, lakini wewe kama hujawa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, halafu hujavaa silaha, ushindi hamna, kwa sababu huko kwenye neema, lakini hujavaa silaha zote, sio moja. Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzishinda hila. Kwa hiyo shetani akija na uongo namba 2, unachukua silaha namba kadhaa. Akija na uongo huu, unachukua silaha hii, unampiga.
Amen.
Akija na hii, unampiga. Akija na hii, unampiga. Akishafika hapo mahali anasema kwa sala zote, kwa maana silaha zile zote zimeorodheshwa. Uwe hodari katika silaha ya kwanza, vaeni silaha hizi jamani, zinavaliwa. Mwambie jirani yako, vaa silaha. Uwe hodari kwa kuvaa nini? Silaha. Uwe hodari kwa kuvaa silaha zote. Tena hajasema, anasema vaa silaha zote. Ya kwanza anasema kweli kwenye kiuno chako. Silaha ya kwanza kuwa hodari saa zote, tembelea kweli. Neno lako ni kweli, neno lako ni uzima, neno lako kweli, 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 kweli. Moja ya vitu ambavyo mwanajeshi anashinda navyo ni ukweli. Na moja ambavyo shetani anatafuta kupiga ni ukweli kwa kukuambia uongo. Anakuja anamwambia Hawa, hivi kweli, mmekatazwa yote? Tumekatazwa, tumeambiwa tusile ule mpaka ni kwa sababu Mukila mtafanana. Kwani hawajatengenezwa? Wametengenezwa kwa mfano. Lakini shetani anakuja kumbadilisha, akamwambia mtafanana naye. Kwa hiyo alipoambia mtafanana naye, naye akaanza kusahau kwamba yeye mwenyewe sura yake, pua yake, yeye ni mfumo wa Mungu. Akaenda kwenye uongo wa adui. Katika vitu ambavyo shetani anapiga kanisa ni kwenye uongo. Kwenye nini? Utakaposikia mafundisho ya uongo yanaweza akakupeperusha ukaondoka. Yaani mtu anaweza tu akakwambia mchungaji Lukumay yule mchawi mshirikina, sijui pale ameshuka stori zote za ajabu, na kumbe hata ungenijua mimi Masai wa watu sijui hata ilizi kwa wapi. Ungenijua hata sina hata chane moja hata moja, watu wasikia hata. Utakutana na mtu akwambia yule ni mlevi, yule anakunywa pombe mpaka ungenijua hata sijui hata ladha ya bia ilivyo. Sijawahi kuonja wala kugusa. Sema amina.
Amina.
Nimetengwa.
Hey.
Lakini sasa kwa mtu ambaye anakuja na roho ya uongo na kukutoa kwenye uhodari wako, anakufisha uongo, anakufisha mbegu mbaya ili akutoe kwenye uwepo wa kuwa hodari kwenye neema. Sasa ghafla unajikuta na wewe umekuwa kama kondoo aendaye wapi? Machinjioni. Ghafla malizo. Uwe hodari katika Bwana, katika uwezo, kuvaa silaha zote kweli, halafu zile zote zimeorodheshwa. Kasome kwenye hiyo Efeso 6 mstari wa 10 na kuendelea hadi 18. Kuna zile silaha zote, sitakuwa na muda wa kuzichanganua, maana ni somo lingine pana. Sema amen. Lakini naongelea uwe hodari katika neema. Mwambie jirani yako neema, uwe hodari nayo. Hivi leo ukaambiwa oh, kuna nyama zimechinjwa twende tukale, unajikuta umeenda kula nyama, kumbe umepoteza neema. Kuna nyama zimechinjwa za makaburini za kukumbuka wazee wa zamani, ni nyama, kumbe tayari umejiunganisha na ibada ambazo zinaharibu neema ulionayo. Lazima wajue kwamba wewe neema yako haichanganywi.
Yes.
Haifanyeje? Haichanganywi. Ukishanusa kwamba ni ibada nyingine, msiniharibie ibada yangu, siwezi kuchangamanisha miungu na Mungu niliye naye.
Amen. Amen. Amen.
Tuna ibada sijui ya kuombea marehemu. Jamani, mimi hiyo ibada sihusiki, wala pesa yangu haihusiki.
Amen. Amen.
Na unajua unapokuwa hodari hivyo watakuheshimu na watajitenga na wewe.
Yes.
Bora wakukatae, lakini waelewe msimamo wako.
Yeah.
Kuna mtu hajanielewa. Bora wakukatae, lakini wajue msimamo wako. Waseme wewe sio miongoni mwa familia, lakini kwa sababu ya msimamo wako na Mungu wako tayari umeshajitangazia kwamba niko hodari katika neema nilionayo. Oh, itakuwaje sasa watanikataa, watasema sijui imekuwa. Waseme neema yako haitatambulika wewe kama utakuwa hodari.
Kweli.
Neema yako itajulikana utakapopitishwa kwenye moto, alafu huo moto haukuchomi.
Yes. Yeah.
Utakapopita kwenye maji mengi, alafu hayo maji hayakugharikishi.
Yeah.
Watakaposema hatukupi chakula, lakini ghafla wanaona chakula kinaendelea kwenye maisha yako.
Yeah.
Uwe hodari kwenye neema.
Amen.
Mwambie jirani yako wewe ni hodari kwenye neema. Watu wa neema sio watu wa kuwekewa sheria. Tuko mbali na sheria. Hiyo sheria imetuweka huru, maana sheria ya rohoni imetuweka huru mbali na sheria ya dhambi. Hatihitaji kwenda kushika kaburi la baba. No. Haliwezi nifanyia kitu. Hiyo tayari imeshanitenga. Mimi siishi kupitia historia ya baba na babu. Mimi naishi kupitia ukombozi wa neema ya Kristo Yesu.
Yeah. Yeah.
Sasa utakutana na vitu vya ajabu, wote twende ukashika kaburi, wote twende ukashika. No, no. Hata mimi mwenyewe haipaswi uishi kwa kuangalia tu Lukumay, Lukumay. No, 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 no. Mimi sijakufia.
Kweli.
Nasimama kama kiongozi wako, lakini sijakufia.
Yeah.
Na kuelekeza umtazame Yesu Kristo, na kuelekeza mambo ya kufanya, ili na wewe usiwe mtoto mchanga wa kutupwa na kila elimu inayokutokea.
Amen. Yes. Amen.
Maana kuna wengine sasa hizi wanaabudu watumishi.
Kweli.
Muona, baba kapita. Wewe, mimi sio baba yako, nimekuzaa wapi?
Amina. Uniheshimu kama mchungaji wangu ni sahihi, lakini usiniabudishe ukamtoa Yesu Kristo aliyekufia.
Amina. Kweli.
Mpe Yesu nafasi ya kwanza.
Eh.
Mpe Yesu nafasi ya nini? Ya kwanza. Usije ukaharibu neema ya Kristo kwa sababu ya mwanadamu yeyote. No.
Amina.
Mpe heshima, astahilie heshima mpe, lakini asichukue heshima ya Yesu.
Amina.
Hamtaki kunielewa. Unajua kuna wengine wanasema baba amesema leo tusikutane. Mke na mume wasikutane kimwili kisa eti baba akasema. Barikiwe sana.
Mm.
Thank you. God bless you, my dear. Baba akasema tuko kwenye mfungo wa yaani leo tumepewa sheria. Wewe sikia. Asitokee mtu akakuwekea sheria.
Amina.
Tunaishi, mwana akikuweka huru unakuwa sio huru kidogo, huru.
Umekuwa huru kweli. Huru kweli. Kweli kweli.
Na alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
Eh.
As long tuna Roho wa Kristo, hatupaswi kuishi kwa matakwa ya mtu, tunapaswa kuishi kwa matakwa ya Roho Mtakatifu.
Amina. Eh.
Ukisikia amani ya Roho, ishi katika hiyo.
Yes.
Acha kuwa mtumwa.
Amen.
Watumwa ni wengi sasa hivi. Mimi ni wa fulani. Nani amekufia? Fulani amekufia. Paulo akasema Apolo amepanda, lakini mimi nimekuja kutia maji. Lakini mwenye kukuza ni Mungu. Hakuna hiyo, ni nyinyi mnaishi kidunia. Na unajua saa hizi watu wamewafarakanisha watu wa Mungu. Hawa ni wakabila wameokoka. Unajua wameharibu neema.
Kweli.
Viongozi wengi wameharibu neema kwa kiburi cha uzima. Kwamba wao Mungu ameonyesha tu miujiza kidogo, basi wengine hawafai. Unakuta mwingine akiona washirika wamesali sehemu fulani ana hasira na huyo mshirika. Hiyo si pepo tu. Tena anawaambia wenzake msimsalimie fulani make ni muasi. Kaasije jamani? Kwenda kusali pale sio kuasi.
Kweli.
Anaongezeka daraja na viwango. Inabidi nikimwona mwenzangu anasali kanisa fulani, nione yule fulani ni mwenzangu kama mimi na yeye, maana anamhubiri Kristo.
Amen.
Sasa unakuta mtu mwingine anakasirika, asalimia, apokee simu. Mimi nawashangaga saa zingine hata washirika wanaondoka hapa, akiona simu apokee. Hiyo ni shida tu ya kiakili.
Kabisa.
Kuna matatizo mengine, unilishi, univishi, wala hata sikuhitaji, maana sijakufia.
Hapo sasa. Eh. Hey, hey.
Hilo limefika. Sema amina. Sema nani kakufia? Wewe mwenyewe tu unajihangaisha, sina tabu na mtu. Ukiondolewa na Mungu, wala hata sina haja ya kukubeba kukuleta. Mungu kakuondoa. Na niking'ang'ana kukuleta, utaniletea matatizo.
Kabisa.
Tairi iliyopasuka imepasuka tu. Ukiziba inaitwa spare. Twende kwenye neema. Sema amina. Sema amina, haleluya. Sema neema, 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 neema. Uwe hodari kwenye nini?
Neema, neema, neema.
Kwenye neema ya Yesu Kristo. Sio hodari kwenye vitu ambavyo havikusaidii kwenye dunia hii. Uwe hodari kwenye mambo ya Kristo Yesu. Uwe hodari kwa mambo ya Mungu, kwamba mtu asikutoe kwenye neema akakufanya mtumwa. Fungua kitabu kile Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9, anasema hii neema inakupa maarifa. Uwe hodari kwenye maarifa ya kumjua.
Amen.
Uwe hodari kwenye maarifa ya kumjua Mungu. Wacha kuishi tu na kukubali kila kitu unachoambiwa na kuamini. Nenda kakae kama watu wa Beroya. Wanapotoka kwenye ibada kama leo, wanaenda kukaa chini na kuanza kulitafakari lile neno ili wapate ile maarifa ya ukweli walichojifunza ni nini. Paulo anaombea kanisa la Wakolosai akiwaambia kwamba siachi kuomba kwa ajili yenu ili mjazwe. Mjazwe nini? Maarifa na hekima yote kwa habari ya Mungu. Yaani wewe usiwe tu maamuma. Sema maamuma. Yaani unakuwa tu mtu ambaye unasema amen, amen, Lazima uwe mtu ambaye una challenge, unasimama unauliza maswali ili upate majibu unakoelekea, ili uweze kufundisha mwingine kesho.
Amen. Amen.
Upo na mimi au umehama? Lazima uwe mtu ambaye unapokea vitu hata kesho kitu ukisimama. Sikia, sisi ni product ya watu ambao tumefundishwa. Hatujasimama tunakupokea na kuondoka, no, tumekaa kwenye shule, sio Bible school, no. Kwa mchungaji akakuelewesha, ukajua neno, ukaingia, ukachukua ile roho ya mchungaji, na ukisimama popote wakikuona wanamuona yule mchungaji, wanasikia kuna roho ya yule mtumishi anafanya kazi ndani yake.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Nisome mstari wa 9.
Wakolosai 1 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya maarifa.
Mjazwe nini? Mwambie jirani yako pata maarifa.
Amen.
Pata maarifa. Yaani pata maarifa kuliko unaenda leo kupokea upako fulani mpaka no, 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 hizo zinakuwa temporary.
Mm.
Muujiza wa kware haujatokea kila siku jamani. Pale jangwani waliletewa tu kware wakati mmoja, hawajakula miaka yote. Hata zile mana zilifika mahali zilikoma, wakaambiwa pambaneni, maadui wako mbele.
Mm.
Ilibidi waanze kufanya mazoezi. Sema amina. Waliokuwa wanapata wamechoka, walifanya mazoezi ya pusha, mwingine anapiga ngumi, wengine vitu, ilikuwa ni vita.
Amen.
Mungu aliacha kuwapelekea miujiza. Sasa unapoona miujiza imekwama, Mungu anakuachisha ili uanze kupambana. Sema amina. Mwambie jirani yako, hata kwenye hatari tafuta maarifa.
Amen. Tafuta maarifa.
Tafuta maarifa, pambana. Neema sio kutulia, lazima ung'ang'ane. Neema sio kusema saa neema, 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 neema
Imefunguliwa.
imefunguliwa ufanye nini? Kuna vitu vya kufanya.
Amen.
Ujazwe maarifa.
Yes.
Some pale
Maarifa ya mapenzi yake katika.
ya mapenzi, jazo maarifa ya Mungu anataka nini kwa ajili yako wewe?
Yes.
Mama Beti, Mungu anataka nini? Yaani ukishajazwa maarifa ya mapenzi ya Mungu, unaamka mwingine na hasira zingine, unaamka na assignment, unaamka mtu mwingine sio yule wa juzi, unaamka na hasira za kiungu ya kusema lazima nilete heshima nyumbani, lazima nilete badiliko hapa, lazima hao watoto wawe hivi, lazima mume awe hivi, lazima.
Mm. Amen. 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 Amen.
Tayari unapata nini? Mapenzi ya Mungu ni nini? Penzi, naomba ufanikiwe katika mambo hayo ndio mapenzi ya Mungu.
Yote.
Acha kuishi maisha ya shida na pata maarifa ya mapenzi.
Mm.
Umeumbwa uwe nani wewe?
Kweli.
Umewekwa uwe nini? Ufanye nini?
Mm.
Ulete badiliko gani?
Mm.
Tunaongea tunapomaliza mwezi wa 5, unapoingia mwezi wa 6, uwe mtu wa majibu kila unapoingia, uwe mtu wa majibu kila unapotoka, ukapate maarifa ya kujua mapenzi
Yes. Katika hekima
katika hekima na
yote, katika hekima yote na ufahamu wa rohoni,
katika hekima yote na nini na ufahamu.
na ufahamu wa rohoni.
Yaani usikae tu unalala, siku ya leo imepita tu, haujapata maarifa, haujapata hekima, haujapata ufahamu. Orodhesha mahali. Yaani natakiwa siku inapoisha ankagua, kagua kuanzia kichwani. Hivi leo nimepata hekima? Hivi leo nimepata maarifa? Hivi leo nimepata ufahamu? Kila siku unapopata hekima na maarifa, unapopata ufahamu, ndipo unapotoka eneo moja kwenda eneo lingine. Bwana akupatie hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe hodari katika hekima, uwe hodari katika maarifa, uwe hodari katika ufahamu. Unajua, kadri ufahamu wako unavyokuwa ndipo uhuru wako unapokuwa. Nani ananielewa? Ufahamu wako unapokuwa mdogo, uhuru wako unakuwa nini? Unakuwa nini?
Mdogo.
Tumeenda sehemu na mma wiki iliyopita. Kadri tunapoishi pale, ufahamu wetu unafanyaje? Unaongezeka. Kwa nini? Tuko pale, na tunapokuwa pale ufahamu wetu unaongezeka.
Na pale tunazidi kuwa huru, hatuogopi tena. Hofu ulionayo ni kiwango cha ufahamu mdogo. Unapoongeza ufahamu, ufahamu unaosema ufahamu kwa habari ya Mungu uliye naye, mjue sana, mjue sana Ehe.
Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo ufahamu wako, ule ufahamu wako unaongeza uwezo wa uhodari. Ukimkuta komando anaitwa komando, ina maana ana ufahamu wa eneo fulani. Kwa hiyo yeye hahitaji silaha atokee akupige. Yeye saa zote anajua silaha ziko wapi. Anaweza akakimbia ukadhani unamfukuza, kumbe anapoelekea wewe utakanyaga na utalipuliwa, japo yeye atavuka salama. Wangapi wameweza kuona zile picha za Chuck Norris, zile za Rambo? Anakimbia, lakini anapokimbia maadui anamfuata wakizani anatukimbia, kumbe anawapeleka mauaji.
Ni mtego.
Ufahamu wako, shetani anapokufuatilia unamsongezea kwenye moto, kwa sababu una neema ya ajabu ndani yako, una ufahamu wa ajabu.
Amen. Amen.
Hatupaswi kustruggle, hatupaswi kupambana na mapepo usiku kucha. No, tunapaswa kufahamu uwezo.
Yes.
Hivi unajua kile wanachokifanya kwenye ulimwengu wa roho ili watushinde? Wanaongezewa ufahamu kwa sababu wanakaa kujifunza hayo mambo ya kigiza giza giza. Mpaka mtu anafumba macho hivi, anaacha mwili hapa, anaondoka anaenda Mbeya. Anaacha mwili sehemu, alafu anaondoka na mwili mwingine, anafika Mbeya. Anapotokea Mbeya, kumbe mwili ule sio mwili wake, ni roho. Anakutana na wale watu, kumbe wale watu ile roho inawavuta, inawamaliza, kwa sababu kuna ufahamu wa nguvu za giza. Leo nakupa ufahamu wa kiungu ili uwe kama alivyokuwa anafanya watumishi wa Mungu.
Amen. Yes.
Filipo alikuwa anaenda katika roho, akatokea mahali, ina maana aliacha mwili mahali, akatokea na mwili mwingine mahali. Akamuuliza mtumishi, unaelewa unachokisoma? Akasema sielewi, nataka kueleweshwa. Akamuelewesha. Alipomwelewesha akambatiza. Alipomaliza kumbatiza akageuka hivi, yule aliyenibatiza yuko wapi? Hayupo. Nini? Filipo alikuwa katika neema.
Amen.
Neema ya Injili unaweza ukawa nayo. Ghafla unaweza ukaleta mabadiliko nyumbani, ukaleta mabadiliko kazini, ukabadilika mabadiliko popote unapokuwa. Hiyo neema ikawe sehemu yako leo.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Ufahamu uongezeke, ufahamu. Hivi unaweza leo ukabadilisha ufahamu wako. Mimi nakuelewesha ukweli wa kiungu kabisa ambao naufahamu. Sitabadilishwa jinsi ninavyomfahamu Kristo. Sibadilishwi na mtu anayekuja na radi, anayekuja na moto, anayekuja na chochote.
Amen.
Sibadilishwi. Kwa nini?
Amen.
Nimeshajua hakika.
Hallelujah.
Nimeshajua hakika yaliyo chini, yaliyo juu, yatakayokuwepo yenye mamlaka hayataweza kunitenga na upendo wa Kristo ulio ndani yangu.
Amen.
Nina uhakika, nimejua kabisa, wala mauti wala yajayo wala yatakayokuja hayataweza. Nimeshapendwa, full stop. Iwe imepanda iwe imeshuka, hiyo neema imenivuta, imenibadilisha.
Amen.
Sio mimi ninayeishi, bali Yesu ndani yangu.
Hallelujah.
Sio mimi ninayeishi, bali Yesu
Ndani yangu.
Uwe hodari kwenye neema. Mwambie jirani yako uwe hodari, uwe hodari.
Amen.
Maombi yenyewe unayoomba basi. Mungu, yaani wewe kila siku unajihurumiaga tu kitandani. Mwambie jirani yako ufalme wa Mungu unatekwa na nini?
Na wenye nguvu.
Sasa saa zote tu wewe uko tu kama umekufa. Mungu unanijua. Anakujua. Mungu unanijua hali nilionayo. Acha kudeka. Mwambie jirani yako acha kudeka. Saa Kubembeleza shetani anakunyanyasa.
Kweli.
Atafanyaje?
Anakutandika sawa sawa.
Atakunyanyasa, maana anatafutaga wanyonge awanyonge. Sema mimi sio mnyonge tena.
Mimi sio mnyonge.
Anatafuta watu wanyonge afanyeje? Awanyonge.
Wanyonge.
Mimi ni mtu hodari katika uwezo na nguvu za Bwana.
Yeah. Amen.
Tunaenda kusimama kinyume na ulimwengu wa giza katika hekima na maarifa yote.
Yes. Yes.
Sikia, ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza kama sio wa pili, sura ya 10 mstari ule wa 5 kama sikosei. Sura ile ya 10, ukisoma sura ya 10 mstari wa 5 anasema ingawa tuenenda, niyo
Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 5.
anza wa pili, wa tatu.
Watatu anasema wote wakala chakula.
Hiyo ni ngapi? Wakorinto wa kwanza, wa pili, soma wa pili.
Hiyo ni wa pili. Okay, sorry.
Wakorinto wa pili.
Wakorinto wa pili 10 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema maana ingawa twaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Hatufanyi vita
Kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Sasa silaha za Mungu haziko katika mwili, ziko katika nini? Maana silaha, rudia pale, maana silaha
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu
zina uwezo katika Mungu. Kwa hiyo uwe hodari katika ule uwezo ambao uko kwa Mungu. Anaendelea akasemaje?
tukiangusha mawazo na mawazo.
Angusha nini? Mawazo. Sasa upate maarifa ya kuangusha mawazo.
Yes. Na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
Unaona sasa hapo kuna vita iliyopo kwenye elimu ya Mungu. Kwa hiyo kuna vita vingine ambavyo vinapambana tu na elimu ya Mungu.
Na
Hii neema ya kuwa hodari, unaweza kutana na elimu ambayo inakuambia usitoe kanisani, usitoe, sio sawa, sio lazima. Sasa na wewe unakubaliana na hiyo elimu, kumbe iko kinyume na elimu ya nani?
ya Mungu
Maana jinsi Mungu alifanyaje? Aliupenda, akafanyaje?
alipenda ulimwengu.
Akatoa. Kwa maana kwenye upendo kuna nini? Kuna kutoa. Sasa elimu nyingine unaweza kukutana nayo inayopingana na ule upendo, inakwambia sio lazima.
Yes.
Sasa unaweza kukutana kweli, si lazima, nimetoa sadaka moja ya kwanza inatosha. Kwanza ukiangalia sadaka uliotoa ni shilingi 3,000. Ya kwanza 1,000, ya pili 1,000, ya pili 3,000.
Kabisa.
Alafu sasa wewe kwa sababu umekutana na hiyo elimu ambayo iko kinyume na kweli, inakuwa unajua katika ulimwengu wa giza shetani tu ndiye hataki kutoa. Shetani hataki utoe kwa mambo ya Mungu, ila utoe kwa mambo yake. Ni rahisi sana. Maana watu watakuja, utatumia shilingi 30,000, utakutana na watu utawanunulia ofa, lakini hauna ofa kwenye mambo ya Mungu. Hautoi ofa kwenye mambo ya Mungu. Yaani ugusi kabisa, hausikii kabisa kwamba kuna mambo ya Mungu ya muhimu. Ila utakutana na watu ili wakuone huko vizuri. Piga tu, kuleni tu. Shingapi? Bili shingapi? 50,000. Haina shida. Wamepiga kiti moto hao. Twendeni out. Shingapi? 300,000. Hii anayofanya Mama Luku hapa ya kusema anatoa, hiyo ni neema. Sema neema. Anakuwa hodari, anaichochea neema yake.
Amen. Yes. Yes.
Sio kwamba zimetulia tu hazina kazi. Neema ya utoaji anayo.
Amen.
Na kwa sababu ana neema ya utoaji, vile vile neema ya kupokea ipo.
Amen. Yes. Yeah.
Maana mahali penye outlet kuna inlet.
Amen.
Nimeongea kizungu kidogo kama hujaelewa. Kama kuna mahali kuna njia ya kutoa, ujue kuna njia ya kufanyaje, ya kuingia.
Kuingiza kweli.
Sasa mwenzako kama umetoa umefungaga tu ile ya kufanyaje, ya kutoa, utaishia kwenye nini? Kuvimbiwa. Maana kama wanapiga alafu wendi kulikoni?
Kuna tatizo.
Alafu mbaya sasa usipotoa ina maana fresh haingii. Mbovu tu zimejazana. Sema amina. Ndio maana kuna watu wengine wanapiga watu kuharisha. Sasa sielewi huko ni kweli.
Jina la Yesu.
Kwa jina la neema ya Bwana
Neema ya Bwana ikawe hodari kwangu.
ikawe hodari kwako.
Iwe hodari kwako katika hekima na katika uwezo, kwa maana hatupambani kwa jinsi, ingawa twaenenda kwa mwili, lakini hatupambani. Maana kuna wengine watakwambia si lazima. Yaani hiyo roho, hiyo sauti ni mawazo. Biblia inasema kwamba tukiwa kinyume na mawazo.
Yes.
Yaani usitafute mwalimu mwingine, kuna mwalimu anaitwa mawazo. Ni mbaya.
Kweli.
Wangapi wamewahi kukutana na mwalimu mawazo? Mwalimu mawazo ni mbaya. Kwa lugha nyingine sijui nimsemeje, sijui niseme ni mshenzi.
Sana.
Lakini ana adabu. Anaweza kukuletea mawazo ya ajabu ajabu tu.
Kweli.
Hafai kabisa. Atakuwa apate fimbo. Mawazo yanaweza tu yakakujia, mawazo tu. Mimi unakubali mavazi. Alafu unapelekaje maji kwenye bahari, unaenda kupeleka tone la maji kwenye nini? Kwani wewe hapo una hela kwenye hiyo kanisa sasa? Hata ujulikane wewe usijulikane, usijulikane, ujulikane. Pambana na neema ulionayo, maana itakutoa.
Amen. Amen.
Itakutoa, I'm telling you. Uwe unaheshimika au uheshimiki, neema yako lazima ikuibue.
Amen. Hey, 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 hey.
Lazima ikuibue.
Amen.
Uwe unajulikana au ujulikane, neema siku zote haimtupi mtu. Haikutupi. Uwe una status au hauna. Neema haibebi wenye status bwana.
Kweli.
Neema inawabeba watu hodari. Uwe hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake.
Hey.
Pigana na mawazo mabaya.
Amen. Yes.
Unajua unaweza ukawa na mawazo. Angalia, usije mimi nimempenda, mawazo yangu tu alikupenda. Haleluya. Nikaangalia tu nikasema mawazo yangu yote yamevurugika.
Kweli. Hey.
Lakini sio kila mtu. Mwambie jirani sio kila mtu.
Kweli.
Wengine alikuwa akimuona hawamuoni kama vile ninavyomuona. Mungu, mawazo yangu yameuishwa kwa ajili ya neema alionayo.
Amen.
Unamwona Christopher na mke wake, usidhani ni neema fulani alionayo tu.
Amen.
Akaona wachanga wote akasema hapana, wewe una neema nyingine.
Hey.
Sasa sijui unanielewa.
Kweli baba.
Kulanga pale akamwona mke wake akasema vile alivyo huo usi wake mimi unanichanganya.
Hey. Amen.
Unataka kuniambia amina? Sema amina, sema amina, haleluya.
Kweli. Amina, amina.
Wewe saa nyingine unaweza kumuona hivi Mama Lukumay amempenda nini huyu mtu mwenye kipara?
Hey.
Haja nikuta na kipara, sema amina.
Amina.
Ila neema imenitia. Kama unanielewa sema amina. Sema amina, haleluya.
Amina, hallelujah.
Lazima uelewe kusimama, uwe strong na neema. Mawazo mabaya yakija piga nje. Hayakusaidii chochote mawazo mabaya.
Kabisa, kabisa.
Anaweza kukwambia tu unaelewaje? Mbona unaelewa kweli? Alafu sasa mbaya, habari mbaya siku zote zinanoga. Zinakuwa na pilipili fulani, si ndio? Alafu zinakuwa na washabiki fulani. Mwambie jirani yako uwe makini na washabiki.
Uwe makini na washabiki.
Ukiona tu mtu ana pilipili za maneno maneno, mkimbie.
Amen.
Maana ataharibu neema unayobeba. Sema maana kama ananielewa. Mtu mmoja akaambiwa tu maneno, akaambiwa sikia.
Amen.
Alimkomesha. Akamwambia wewe sikia. Nakupa tu sasa hivi. Wewe sikia, mimi nasali pale. Na mimi naheshimu na napokea na nimepona pale. Wewe unisubiri niasi ndio tuongee hayo mambo. Lakini saa hizi mwenzio chakula ni kitamu, usinivurugie chakula.
Hey.
Usiniharibie nini chakula, bado nakiona kitamu, njaa ninayo. Usije ukamkutana mtu mwenye shibe. Mtu mwenye shibe hata pilau haina ladha kwake. Mwambie jirani yako wakwepe wenye shibe. Wenye shibe wanaweza akakinai. Yaani injili kama hii asibarikiwe kwa sababu ameshiba. Anambia Biblia inasema kwamba mtu mwenye shibe ukinai sega la nini? Kanisa. Lakini mwenye njaa, mwambie jirani yako nina njaa, nina njaa, nina njaa, usinivuruge, nina njaa.
Hey.
Sema amina, nina njaa. Kama mwenzangu umeshiba nipishe, maana njaa yangu hailingani na ya kwako.
Hey.
Appetite yangu na ya kwako si sawa. Niachie nile. Haleluya.
Nani ananielewa hapa?
Amen. Elewa baba.
Wewe hodari katika neema, jaa maarifa ya kushinda uongo, ya kushinda mawazo.
Amen. Mm.
Mawazo. Mawazo. Mwambie jirani yako, mawazo yanaweza kukunyima usishinde, yanaweza kukukondesha.
Mawazo.
Wangapi wanaelewa mawazo mabaya? Yaani sio yani neno mawazo sio, yanaweza akawa ni mawazo tu kama mawazo, lakini yanaweza kukuletea kukonda, anaweza kukuletea kuisha, anaweza kukuletea kufa.
Kabisa. Mm.
Wangapi wanaelewa hivyo? Kwa mawazo tu mtu anaendesha gari alafu ghafla anaacha inaenda, anaanguka.
Kweli.
Umewahi kuona watu wanagongwa kwa sababu ya mawazo?
Kabisa.
Umewahi kuona watu wanagongwa kwa ajili ya mawazo?
Mm.
Hey. Kwa nini? Wanakutana na nyaya zimekatika, kila kitu hakiko vizuri, ni moto unatembea, basi anaenda huko anakoenda haoni njia. Nini? Hajawa katika imara kwenye neema ya Yesu. Ukiwa imara, ukiwa hodari kwenye neema, mawazo mabaya yakija, unamwambia shetani toka, na anaondoka. Biblia inasemaje? Mkaribieni Mungu na atafanyaje?
Yes.
Atawakaribia.
Atawakaribia
Mpingeni shetani na atafanyaje?
naye atawakimbia.
Atawakimbia. Pingana na kila wazo baya linalokuondoa kwenye neema ya ufahamu.
Amen. Amen.
Unaweza ukawa unataka tu saa zote delivery, delivery, lakini kuna deliverance ya aina tatu. Aina ngapi?
Tatu.
Kuna ya kuombewa, lakini kuna ya kufundishwa na kuna ya kuomba wewe.
Yes. Amen.
Hii ya kufundishwa, Biblia inasema utaifahamu kweli nayo itafanyaje?
Na itakuweka huru
Na hiyo hiyo kweli itakuweka huru. Kuna saa nyingine inatakiwa tu nikuambie tu maneno kama haya, alafu nikwambie nenda na amani, na ukubali ni sehemu ya mafungulivu.
kabisa. Amen.
Sema amina.
Amen.
Na ukubali hii ni ibada tosha na inaniponya.
Kabisa.
Mungu ulituma neno kutuponya na kututoa kwenye maangamizo yote, sio kidogo, yote.
Amen. Yes.
Alafu fikiria nimepona. Sema amina.
Amen.
Yani access usitaki zaidi, hiyo imetosha. Utaweka mikono juu ya wagonjwa na watafanyaje? Mtaweka huru watu walioonewa na ibilisi.
Mm.
Maana nimewapa mamlaka juu ya pepo na kila nguvu za giza. Tunayo mamlaka.
Amina.
Nikisema nafanya inatokea. Kwa nini?
Amen.
Hiyo neema nasimama nayo inaleta majibu.
Amen.
Nataka kila mtu atokee mahali anapopitia.
Amen.
Usungumze na neema yako ilete majibu.
Amen. Amen.
Haitakiwi uende kazini alafu usione neema ulionayo.
Amen.
Lazima uwe kwenye ndoa uone neema ulionayo.
Amina.
Uende kwenye eneo lolote, neema unayosimama nayo isimame na wewe.
Amen.
Nani ana neema anayosimama nayo? Yaani ukisimama kwenye neema yako ya kupika mandazi, sema amina.
Hey.
Mtu akila asikie kama vile hajawahi kula, havurugwi.
Vurugu vurugu.
Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Umepika mandazi, chapati zako umezisukuma, lakini umesukuma katika neema ya uhodari. Unasema hii haina mpinzani. Ukiachilia kwenye mtaa wote wanakuja kwako.
Amina.
Unachoma nyama, sema amina.
Hey.
Alafu umechoma zimetulia, umechoma kwenye neema ya uhodari. Wote wakila wanasema nani kaleta hii nyama? Yesu Kristo alikuwa nayo Bwana. Aliingia kwenye harusi ya Kana, akafanya mambo yake, divai aliyoleta watu wakasema nani ameleta hii?
Hey.
Inatakiwa ukifanya jambo watu waulizane nani kafanya, nani katokea.
Amen. Amen.
Ai! Nani anataka kupokea hiyo neema?
Amen.
Inatakiwa ijulikane nani amefanya, nani kasema, nani kaja.
Amen. Hey.
Maki si kawaida. Sasa wewe unakaaga tu, hata hakuna mtu anayejiuliza.
Amina.
Leo nenda kalete challenge, kalete majibu mpaka aseme nani kaingia. Ndugu yangu mmoja, Mungu anamtendea neema kule Mbeya, haleluya, unamfahamu. Aliingia kwetu siku moja, tukajua ameingia mtu mwenye neema. Mwenye nini? Mwenye neema. Tumelala, tulikuwa tumekesha si wapi, tumeamka. Hey! Boma limebadilika jeupe, makorokoro yote yamechukuliwa yanachoma kule. Tukasema nini kimetokea?
Tukawauliza wale waliokuwepo, waga siku zote mko hapa na hawa panya wote mlikuwa, yani haya mazingira yote mlikuwa mnakaa hapa na hivi hivi, nitakuwa ni watoe wote, huyu wabaki. Sikia mtu mwenye neema anavuruga uwanja, anavuruga mazingira. Leo nenda kwenye familia yako, Mungu akakufanya uwe hodari, yani ukalete mabadiliko makubwa mpaka waseme kuna mtu mwenye neema. Nani anataka kwenda kufanya hivyo? Yaani wewe ukipewa kusimamia kitu, watu waseme kuna mtu ana neema, kuna mtu ana neema. Sasa shida ni kwamba wewe unafanya kwa ajili ya mtu, hiyo neema haitafanya kazi. Unapofanya, unasimama tu huko ofisini, unauza tu ili upate mshahara, you will never win. Lazima utokee useme no matter napata hela au sipati, lakini nahakikisha mambo yamekaa hivi.
Amen.
Lazima mambo yakae hivi. Lazima kesho anitafute, lazima kesho ingine anipigie simu. Nikiondoka alie aseme nitampata wapi mwingine kama huyu ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani yake. Nani anataka hiyo neema? Unafikiria ilikuwaje Farao? Farao anaambiwa mtafute mtu mwenye hekima ambaye anauelewa wa kuweka akiba ya miaka 7 ya shibe ili kudefeat miaka 7 ya njaa. Farao akasema tutampata wapi mwingine kama wewe ambaye roho wa miungu, alikuwa anaongelea roho wa neema ya uhodari anakaa ndani yake. Leo ikatokee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hebu simama hapo uliposema kwa jina la Yesu. Simama tena, sema kwa jina la Yesu. Roho ya neema katika miujiza, katika ishara itokee ndani yangu. Inua mikono juu, sema roho ya neema katika miujiza na katika neema itokee ndani yangu. Enda mbele za Bwana, omba hekima, omba maarifa, omba katika kumjua Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wamekuja kwenye hii ibada, iko neema inaenda kutenda kazi inayopita akili za wanadamu. Imana ya katarambo kotakabango likazateria Roma hande lebo zata. Wacha neema yako ipasue miamba, wacha neema yako ilete majibu. Danieli alikuwa na neema ya kufasiri ndoto, alifasiri ndoto, watu walikuwa wafe, lakini neema aliyokuwa nayo ilizuia mauti, ilizuia mauti kwa wenye hekima, maana alikuwa na neema inayozuia watu wasife.